Guys, saseni karibuni sana kwa channel yangu, I'm Susan Elian. So guys, mimi leo niko na swali. Team Strong, mimi leo niko na swali. Kwani maagent wengine hukuwa wachawi ama ni mimi na overthink? Maagent wengine wanakuanga wachawi. Manake kuna msichana alinikujia DM ako Lebanon. Na huyu msichana akienda Lebanon alikuwa na deni ya agent wake. Then venye alifika kwa hiyo nyumba Lebanon, akaanza kukosana na mwajiri wake, wakakosana na mwajiri wake, hakuweza like kufanya kazi vizuri, akarudi kwa ofisi ya Lebanon, akakaa kwa ofisi. Akiwa pale kwa ofisi akapelekwa nyumba ingine, na bado agent wa Kenya anampigia simu akimtishia, akimsumbuanga, akimwitisha pesa, na hata akimwambia angoje, hajaweza kusettle kwa kazi kwa nyumba mzuri. Agent wa Kenya hataki kumwelewa, na alikuwa mwanamke. Na huyo agent wa Kenya niko na voice note zake, akatuma akamwambia fulani, sikuangi mbaya, sikuangi mchawi, lakini ulimi yangu ni mbaya sana. Nikikasirika na nitaje kitu inaweza kumaliza. And I was like, kwa nini agent hata alimwambia hivyo? Sasa tuachane na venye agent alisema, juu huyo obvious ni mchawi. Kwa kaa venye msichana alipelekwa nyumba ingine akafura miguu. Akafura miguu, amepigia agent like anamuuliza ni nini shida. Agent anamwambia mimi si kukuroga, lakini nilikwambia mimi si mchawi, lakini ulimi yangu hivi nikikasirika naweza kuambia kitu na ikuaffect pakubwa sana ama ikumalize. Msichana amepelekana na agent hivyo, amepelekana na agent, amepelekana na agent hivyo, agent hata asaidii. Asemi hata msichana apelekwe hospitali, like msichana ako kwa nyumba amefura miguu. Akiambia agent, agent aongei na ofisi, like awaongei na boss wake apelekwe hospitali. Ikaendelea hivyo, akakuja miguu yake ikapona, aendelee na kazi. Tena kuna mwingine, huyu msichana tumemwona sana akitrend. Hii picha mnaona hapo, huyu msichana ni Mkenya. Hajakaa sana hata kwa Saudi case, hajakaa sana. Huyu msichana alikuwa anafanya kazi ya nyumba tu vizuri. Waititu akajaribu kumrape, not even eti mara moja, no. Alikuwa tu ni kama kitu tu amezoea, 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 amezoea. Like anamjaribu kumshikashika ile. Nadhani huyu msichana ako na miezi kama si nne ni tatu, hajakaa sana. Waititu anataka tu kulala na yeye. Akakataa kabisa. Visirani zikaingia kwa ile nyumba. Visirani, visirani. Akawaambia anataka kuenda nyumbani, hawakumrudisha. Wakampeleka polisi leo. Jana amekuwa polisi, jana. Vile amekuwa polisi, akatoka polisi. Na hadi alikuwa analala kwa floor, hadi kwa nyumba kwenye anafanya kazi alikuwa analala chini. Sisi tunalianga hapa tukilala, wengine mkilala kwa carpet. Huyu alikuwa analala chini kwa tiles. Venye ametoka polisi akarudi kwa hiyo nyumba. Akapewa store ya juu kabisa, aende akalalange huko, aishingi huko like mbali, alafu ni store iko na vitu. Ameambiwa atafute venye atasafisha na haifiki maji, ni atoe maji chini apeleke juu asafishe hiyo store, aishingi huko, juu iko juu kabisa, aishingi huko. Akasema hataki arudishwe Kenya. Mnajua venye ameambiwa? Ameambiwa ataenda afungiwe miaka 2, atakuwa arrested for 2 years ndio aachiliwe. Ati hawezi rudi Kenya hivyo na hajamaliza contract. Na si makosa yake, ni venye tu alikuwa anajaribu kurepiwa kwa ile nyumba. Umejaribu kurepiwa, umejaribu kutafuta usaidizi haujapata, wamekupeleka hadi polisi wakakuwekelea makosa. Wakakuwekelea makosa, wamekurudisha kwa nyumba, umeambiwa ukae juu na hata umenyimwa chakula. Imagine guys, hujakula na unatoa maji kama second, tuseme first floor ukipeleka kama fourth huko juu kabisa, aoshe hiyo nyumba, na anachota na bucket akipeleka juu na amenyimwa chakula, alafu anaambiwa atafungwa for 2 years. To make the matter worse, agent ameagree. Agent ni wachawi guys. Agent wa Kenya ni wachawi wako pale. Agent amekubali kabisa kabisa. Agent anajua alikula pesa za huyu msichana zenye ameletwa huku nazo, lakini anakubali msichana apelekwe jela. Msichana amelia akitafuta usaidizi. Video yake imetrend, I think 5 days, 4 days ago. Video hiyo msichana imetrend sana. Siwezi weka hapa juu alikuwa analita niletea violation. Amepigia agent. Agent amesema kama hutaki kazi kubali upelekwe jela tu ufungwe. Sasa guys, niwaulize, Mtu utafanyaje kazi kwa nyumba umejaribu kurepiwa na masiku za kwanza kwanza ukiwa mgeni? Maagent wa Kenya, nini ukuwa shida yenu? Mtu amekwambia ako na shida, itakukosti nini kuchukua huyo mtu upeleke kwa ofisi? Nothing. It will cost you nothing. Itakukosti nini kupigia ofisi ya huku simu? Endeni mahali fulani mchukue msichana anateseka. Yaani maagent wa sometimes sijui maagent aki mnafanyanga hata nyinyi maagent mnafanyanga hata watu wanatudharau kabisa. Nyinyi hata ndo mnafanyanga watu watesekee kwa hizi manyumba. Manake Mwarabu ni muoga sana. Mwarabu ni mtu muoga kabisa. Muoga kabisa. The moment agent ako Kenya atatoa sauti, hakuna siku hawa wajinga watatesea mtu kwa nyumba. Usikie eti mtu anarepiwa na unamwambia eti aendelee kufanya kazi. Atakuwa bibi kwa ile nyumba ama atafanya kazi ya kusafisha ama ya kukua maid. Wewe unapotoa msichana uprosesie kila kitu kuleta Kenya. Kwa hiyo contract mnasainianga wasichana hapo. Uliona mahali imeandikwa eti msichana unafaa kwenda kulala na boss wako? Ati boss yako anafaa kukutumia anytime anataka. Maagent wa Kenya mjifunze kuteteanga watu. Sauti tu peke yake imetosha, sauti. Hiyo tu ndio inatakikana huku. Hawa watu ni waoga. Once wamesikia sauti ya agent hivi na iko na ukali, hawatatesa mtu. Mjifunze at least kuongea wakati mtu anahitaji usaidizi wenu. Sasa mnasema mnakubali mtu apelekwe jela afungwe for 2 years. Anafungwa juu amekataa kulala na mwajiri wake. 2 years anafungwa juu amekataa kulala na mwajiri wake. Ama anafungiwa nini? Mtu ameteseka, ametafuta usaidizi, amenyimwa food. Leo I think ni siku ya tatu, ya pili, anapewa tu maji. All because alikataa kulala na mwajiri wake, waititu wake, na agent ako tu sawa. Ati kama hutaki kazi pelekwa polisi ufungwe. Sioni kama kuna mbinguni, kama ukweli kuna kitu inaitwa heaven. Sioni watu wote wakitoshea huko, manake maagent hawawezi ingia pale. Pale hamwezi ingia maagents. Hai, nyi watu mnakuanga weekend sana. Na utapata ni agent mwanamke. Utapata mwenye hiyo ofisi ni mwanamke, ni venye tu hao mabloka wengine ni wanaume, lakini mwenye ofisi ni mwanamke. Wenye wanakuanga wakali sana Kenya. Si unachukua tu simu imagine, ama mwambiange tu msichana awabaie credit, muongee na boss wake, at least mumtetee aache kuumizwa. Msichana akikuja akiwa na shida, mwambie nunua credit nipigie boss. Pigia tu boss hivi mwambie kuko hivi na hivi na hivi. At least msichana asaidike. Sasa mkisema mtu atumwe jela, hizi jela za Saudi zimejaa watu huku, hamsaidiangi. Jela za Saudi watu wamefungwa huku, hamsaidii. Sasa hivi mnasema mnaambia mtu ati kama umekataa kazi pelekwa jela. Anapelekwa jela juu ya kukataa kazi ama ni juu ya kukataa kulala na boss wake? Like nyinyi maagent hata mulaaniwe juu kuna hao maagent wanatakanga msichana akikuja kazi ya nyumba agree with everything yenye mwajiri anasema. Ama juu mnasainianga watu contract and now you think that hatuna right ya kujitetea ama hatuna right ya kukataa vitu zingine. Sijui dawa ya agent ni nini, but dawa yenu tu ni moja. Dawa yenu ni moja. Unaona msichana alishikangwa last year airport akitaka kupiga agent. Hiyo ndio dawa yenu. Mtu tu atesekee Saudi juu ya agent, ateseke ateseke. Ile siku Mungu atakusaidia urudi Kenya. Enda tu Kamukunji, sijui Kamukunji ama ni Gikomba, nunua tu kijeans na safari boot ama sijui whatever na kofia na jacket ya jeans. Fika tu kwa barabara yenye huyo agent anapitanga, mngojee hapo. Mtandike yani vita smart. Hakuna siku mtaacha msichana ateseke. Nyinyi shida yenu ni muja, hata mnafaa mtandikwe kiasi. Manake saa zingine hata nyinyi maagent huwa mna reason like mko wa, ama ni ulevi. Maagent wengine reasoning as if ni walevi. Mtu anakataa kurepiwa, unamwambia afungwe juu amekataa kazi. Kazi alikuja huku kulalwa na yeye. Hata mnafaa mungongo hizo maakili zenu ziamushwe faster. Sasa mnaacha mtu atesekee huku na mshakula pesa yake. Seriously. Eh? Mimi for now nime notice that maagent wengi ni wachawi. Na kama si wachawi, na wale si wachawi, kuna wengine roho chafu. Yes, kuna tu agent tuzuri hapo wadogo wadogo, lakini wengi Ni wachawi na roho chafu. And thank you so much guys for watching. Na ukiomba tu ombea huyu msichana. Tuombeeni huyu msichana kabisa asifungwe juu agent akishasema hivyo ni kumaanisha huyu msichana anaweza rushwa ndani anytime. Anytime anaweza fungwa na hata hajamaliza miezi sijui 3 ama 4 huku Saudi. Hajamaliza, alafu agent anasema eti ukikataa kazi fungwa hizo miaka 2. Na msichana guys hajakataa kazi, amekataa kurepiwa. Anyway, tumuombee sana guys asifungwe. Tumuombee sana at least huyo boss wake abadilike, wamwachilie either aende kwa ofisi atafutiwe nyumba ingine ama arudishwe Kenya tu, si ndio? Thank you so much for watching and be blessed.